Ningetaka sasa uamini ya kwamba huu mwaka Mungu atakuinua. Kwa hivyo kuna mambo kadhaa, na pengine kama ningejua ningekuwa nimekuambia uandike mahali yale mambo ungetaka ya kufuatia kutendekea mwaka huu, lakini kwa sababu sikuwa nimekuandaa vizuri, wewe omba kama ni kuandika unaandika, unasema hiki na unaweka vidole hivi, hii nataka inifanyikie mwaka huu, unawacha, unaiombea, after na unaenda ingine. Bwana asifiwe. Si utafanya hivyo? Utafanya hivyo jameni? Praise and worship mlikataa kukuja kabisa. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Nataka ufanye hivyo. In Jesus mighty name. Niambie ndugu yangu, unataka nini? Niambie direct to the point, unataka nini? Haya, huyu mtu aondolewe awekwe pale. Ochieng, quickly. Huyu mtu ni rafiki yangu lakini siwezi mpatia nafasi aharibu mkutano. Na siku ingine my friend, sitaki hivyo. Amen. Nataka tufanye what we call pray for your life. Ombea maisha yako. Na keyboard ndio itawachwa kama inapiga beats. Tuanze kuomba kama tunatembea in Jesus mighty name. Amen. Saa hii sio kuombea familia, unaombea maisha yako. Maisha yako. Na Mungu atakubariki na nitashukuru sana. Amen. Kwa so karibuni.
Hallelujah. Asante Yesu.
Worship you, King of Kings, Lord of Lords. In the name of Jesus, you are worthy to be highly lifted up, O God.
Asante Yesu. Asante Mtakatifu, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu.
In the mighty name of Jesus.
Asante Yesu, maana hakuna kama wewe Yesu.
Baba, ni asanti kwa sababu ya mwaka huu ambao Mungu umenibariki naye.
Asante kwa wakati huu Jehova Nisi. Asante Mtakatifu, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Nakushukuru Bwana kwa sababu ya kunibariki na mwaka ambao Bwana ni wa baraka katika maishani mwangu.
Asante Jehova Nisi kwa wakati mwingine. Asante Baba kwa mwaka mpya, maana una uwezo.
Bwana, najikabidhi kwako katika mwaka huu, najikabidhi kwako Mfalme, nikiomba Bwana upelekane nami katika mwanzo wa mwaka huu mpaka Bwana nitakapoona mwisho wa mwaka huu, katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa ushindi wako Yesu, maana hakuna kama wewe. We love you Lord because there's none like you, God. Ni asante kwa utukufu wako na heshima sifa zikurudie Yesu, maana una uwezo Baba Mungu. Hakuna kama wewe Shaddai, maana una uwezo Jehova Nisi.
Bwana, nakuomba ya kwamba unipe tu afya njema.
We love you Lord because there's none like you, God.
Nibariki Bwana na afya njema kwa jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe, katika jina la Yesu.
Maana una uwezo Jehova Nisi.
Baba, nibariki Mfalme na neema ya kuishi mwaka huu.
Hakuna kama wewe Jehova Nisi. Mwaka huu na madirisha yote Baba Mungu, maana una uwezo Yesu.
Nibariki Bwana na neema ya kushinda yote katika mwaka huu, katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe, katika jina la Yesu Kristo.
Ni asante Mtakatifu, maana una uwezo. Asante Baba, maana hakuna kama wewe Shaddai.
Pia Bwana, kama vile neno lako limetuambia ya kwamba mwaka huu ni mwaka wetu wa kuinuliwa, Bwana, naamini hivyo na ninatii neno lako Bwana.
Asante kwa ukuu wako Jehova Nisi. Pokea sifa zetu, pokea utukufu wako Yesu. Unabakia kuwa Mungu siku zote Baba, maana hakuna kama wewe Jehova Nisi. Ebeneza, enenda nasi mwaka huu Jehova Nisi, maana hakuna kama wewe Jehova Nisi.
Bwana, nakuomba ya kwamba mwaka huu unibebe Bwana na mkono wako, unionyeshe Bwana matendo yako katika maishani mwangu, katika jina la Yesu Kristo.
Ebeneza watoto wako tayari kufungua shuleni Jehova Nisi, kuwa pamoja na wao Jehova Nisi.
Umanifest your power, O God, in my life, in the name of Jesus Christ, because you are the Lord, because you are the King, in the name of Jesus Christ.
Watakapoenda shuleni Yesu, tawafanya wawe Jehova Nisi, mikia Ebeneza, tunakutegemea wewe Yesu, maana hakuna kama wewe Jehova Nisi.
Bwana, tenda maajabu katika maishani mwangu.
We love you Lord because there's none like you God.
Naomba pia Bwana unipe ulinzi, nipe ulinzi Bwana katika mwaka huu, nikomboe Bwana na mkono wako mwenye uwezo, katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe, in the name of Jesus Christ.
Yesu, najua utatenda yale ambayo mwanadamu hawezi kutenda Yesu. Hatuwezi kulinganisha na nguvu za mwanadamu Yesu, maana una uwezo Jehova Nisi. Nguvu zako zina mamlaka kwa kila jambo, kwa kila hali Yesu, maana hakuna kama wewe. Asante Mtakatifu, maana una uwezo Yesu, maana hakuna kama wewe Jehova Nisi.
Silaha zote za ule mwovu Shetani ambazo Bwana huinuliwa kinyume na watu wako usiku huu Bwana na asubuhi hii, nainukia Bwana na kusifuja fuja katika jina la Yesu Kristo.
Nguvu za mwovu shetani zote tunaziteka nyara na zikapate kushindwa Yesu. Na kuita mtakatifu, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu Yesu wangu, maana hakuna kama wewe Jehova.
Naomba Bwana ya kwamba ukanipe ulinzi. Hakuna Bwana silaha ya kisetani itakaonipata, itakaonifikia katika mwaka huu, katika jina la Yesu Kristo.
Ebeneza, una uwezo wa kila jambo Yesu, maana hakuna kama wewe Jehova Nisi. We call upon your name and declare, Lord, because there's none like you, God.
Mwaka huu Bwana ni mwaka wangu wa kuinuliwa.
Tenda ishara zako Yesu, maana una uwezo mtakatifu.
Mwaka huu Bwana ni mwaka wangu wa kutolewa kutoka higher level to a higher levels, oh God, in the name of Jesus Christ, because you are the Lord God Almighty, in the name of Jesus Christ.
Onekana kwa kila jambo Yesu, maana hakuna kama wewe Jehova Nisi. I love you Lord because there's none like you God. Ulinipenda wasema oh God, because there's none like you.
Uinuliwe Yesu, uinuliwe Yesu, utukuke Bwana, utukuke katika jina la Yesu.
Ebeneza, uinuliwe, maana wewe ni Mungu Jehova Nisi. Utatulinda mwaka utakapoanza Jehova Nisi, hata mwaka utakapoisha bado Yesu utatulinda, maana wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Wewe ni Mwokozi, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uwezo, watamalaki Bwana katika yote, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Baba Mungu, maana hakuna kama wewe Yesu wangu.
Ni asante Bwana katika mwaka huu pia naomba Bwana kwa ajili ya kazi ya mikono yangu ukaibariki katika jina la Yesu.
We love you Lord because there's none like you. We adore you Lord because there's none like you God.
Bwana, umeahidi ya kwamba utabariki kazi ya mikono yetu, na ndiposa Bwana nakuomba siku hii katika Bwana mwaka huu mpya, ya kwamba Bwana nitakaoanza kufanya na ambao Bwana mimi hufanya na mikono yangu, ukaibariki kwa jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe.
Asante Yesu, maana hakuna kama wewe Jehova Nisi. Kwamba utatubariki utakapotoka, utakaporejea Yesu utatubariki, utakapolala tukiamuka Yesu Bwana utakuwa pamoja nasi Jehova Nisi. Tunaheshimu jina lako mtakatifu, maana hakuna kama wewe. Tunakuita wewe Yesu, maana una uwezo wa kila jambo Jehova Nisi.
Umeinuliwa Bwana na umetukuka katika jina la Yesu.
Umetukuka katika enzi yako Yesu, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Oh God, we give all the glory, we give all the adoration, oh God, in Jesus' mighty name.
Asante mtakatifu, maana hakuna kama wewe Jehova Nisi.
Asante Yesu, neema ya kufanikiwa, neema ya kuinuliwa, neema Bwana ya ushindi katika jina la Yesu.
Yesu, utatenda mambo makubwa makubwa tusiyojua Jehova Nisi. Yesu, una uwezo Jehova Nisi, oh God.
We give all the glory, Lord.
Asante mtakatifu, maana hakuna kama wewe, tunakuabudu kama wewe Jehova Nisi.
We give all the adoration, King, in Jesus' mighty name. Thank you, Jesus. Oh God, we thank you. Thank you, Jesus.
Niseme
Nataka tuwe na wakati wa kuombea biashara zetu, kazi zetu, neema, tuombee njia yenye wewe unapatanga pesa naye, iombee, iombee. Kama kuna njia yenye unaonanga hapa sijawahi fika, biashara yangu haijasimama, iombee katika mwaka huu. Omba neema ya kufanikiwa kibiashara, omba neema kama unataka job opportunity, just pray in Jesus' mighty name. Asante Yesu, na kuabudu siku hii. Nasema wewe ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Wainuliwa Bwana, watukuka katika jina la Yesu. Baba, ni asanti kwa sababu ya ahadi yako ambayo Bwana umeniahidi ya kwamba Bwana utabariki kazi ya mikono yangu. Ni kweli Bwana ya kwamba wewe hubariki kazi, wewe hubariki mabiashara za watu. Bwana, nakuomba kwa jina la Yesu, siku hii Mwaka huu kugali Bwana mapema na kuomba Bwana ukabariki kazi ambayo mimi hupata, hufanya na kupata mapato katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, unastahili wewe Jehova Nisi, maana una uwezo wa Jehova Nisi, Mungu wangu, Jehova Jehova Yesu, utashuka Jehova Nisi, utabarikiwa ewe Mungu.
Bariki kazi hii ya mikono yangu. Biblia inasema ya kwamba wasiofanya kazi wasile.
Yesu, uwezo Jehova Nisi, Mungu wangu Yesu, Jehova Nisi, tenda makubwa Jehova, uweza Hakika una uwezo Jehova Nisi, ambapo nataka kufanya kazi Jehova Nisi, Yesu kuonyesha katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, nakuomba katika jina la Yesu unipatie neema ya kufanya kazi. Roho ya uzembe, roho ya uzembe ikaondoke katika maishani mwangu. Lack of vision, lack of ambition, siku hii ikaondoke katika jina la Yesu. Bwana utupatie neema, Bwana unipatie neema nitakayofanya Bwana ikaweze kufanikiwa, ikaweze Bwana kunawiri katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu.
Maana una uwezo Jehova Nisi, Bwana Yesu, makubwa Jehova Nisi, tunakutegemea Mtakatifu, maana una uwezo Jehova Nisi.
Roho ya kufifia katika kibiashara ianguke katika jina la Yesu.
Asante Yesu, maana hakuna kama wewe Jehova Nisi.
Biblia inasema ya kwamba wanaoitanishwa na jina lako, wanaokutumaini Bwana, wako kama mti uliopandwa kando ya mto wa maji.
Asante Yesu, asante Mtakatifu, maana una uwezo. Asante Yesu, maana hakuna kama wewe Jehova Nisi. Tunakutumaini wewe kwa Jehova Nisi, maana una uwezo Jehova Nisi.
Bwana, siku ya leo na kuomba ya kwamba Mfalme usikubali Bwana tukafifie ati kwa sababu uchumi ni mbaya.
Mungu
Bwana, nakuomba kwa jina la Yesu ukubali Bwana tuchanue, hata Bwana wakati ambapo wengine wanasema ni kubaya.
Jehova Nisi, Jehova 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 Nisi,
Usikubali Bwana tufuge maduka, usikubali Bwana tufuge mabiashara katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Umeinuliwa Bwana na umetukuka katika jina la Yesu Kristo. Ni asanti Bwana, ni asanti Yesu.
Jehova Nisi.
Utukuke Bwana na uinuliwe. Wewe ndiye Bwana, wewe ndiye mfalme. Watamalaki Yesu. In Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name. Oh God, we give all the glory. Oh Masharabarabo Shirebegantarababayanta Rabo Zikatabagandere Begenda Rimashakabagandarababozaya. In Jesus' mighty name. Hiyo hali ungetaka Mungu akutoe, pengine unaijua wewe, unajua mahali ambapo umefinyika, na pengine hata ungeitaja na jina, pengine ungeitaja na jina na uambie Mungu, nitoe katika hali hii unipeleke katika hali ile ingine. Naomba siku ya leo ukaitaje tu, hata kama hautasema kwa sauti kubwa, sema naoneshea Mungu, just whispering God. Mungu anakusikiza katika jina la Yesu. Just tell God, Mungu ningetaka unitoe hii hali. Mungu ningetaka unitoe hii hali.
Hata mimi Yesu, Jehova Nisi,
Mungu ningetaka unitoe hii hali. Oh God, we thank you.
yes Lord, even I'm tired of living in my friend's house, Lord. I thank you, Lord, when we end up with Lord, but I thank my time Lord, to come to you, Lord. Yesu, utafungua milango na madirisha Yesu, maana una uwezo. Hakuna jambo usiloliweza Yesu, maana una uwezo. Wewe ndiye Mungu Jehova Nisi, maisha Jehova Nisi, God. Yesu, inawezekana tena, maana una uwezo mtakatifu. Yesu, inawezekana Jehova Nisi. Yesu, utafungua milango na madirisha Jehova Nisi. You are the Lord, because there's none like you, Lord. Yesu, una uwezo. Yesu, hakuna kama wewe. Yesu, hakuna kama wewe mtakatifu, maana una uwezo.
Thank you. In Jesus mighty name. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nilikuwa nataka niombe na huyu mzee kwa sababu amekuja kuja hapa mara mingi nikihubiri, na ninajua nakuja kwa sababu ni rafiki yangu, hata ukiona nikimkemea arudi pale. Tunajuana, lakini tunajuana kwa hali ya kikazi, lakini kwa hali ya kikanisa hatujuani sana. Sasa nikikuwa kwa kanisani saa zingine ninakuwa another level. So kuja ndugu yangu, huyu mzee bado ni sawahi muombea mara kadhaa aokoke. Na ni mzee mzuri, very hard working man, ni rafiki ya Ochieng. Sasa mimi sitasema mengi Ochieng kwa huyu rafiki yako na rafiki yangu pia, lakini bado ni vizuri aokoke. Kama wewe uliokoka na ukasimama, kwa nini yeye asiokoke? Kama mimi na ni mwanaume kama yeye na niliokoka, kwa nini yeye asiokoke?
Nisawahi muombea mara kadhaa aokoke. Kuna wakati nilikuwa na crusade pale kwa Kimuti, kulikuwa na lori, akaokoka, dakika 3 akaanguka. Hebu muelekezee mkono, tumuombee neema yako. Si ukimwona hajaenda kwa baa, si ni kumaanisha roho yake inampenda Mungu sana, si ndio? Huyu ni mtu hata vile amejaribu kuokoka na anazidikana, si ni kumaanisha roho yake inampenda Mungu? Si hiyo ni kweli? So wacheni tumuombee. Chukua mkono wako, tusema kitu juu yake, sema kitu juu yake. Baba, naombea rafiki huyu wangu, he is my friend, oh God, na ninaombea hii nafsi isikawahi potea. Bwana, usikawahi kubali huyu mzee siku hata moja ingie katika kuzimu, katika jina la Yesu. Hii nafsi inakupenda Bwana, hii nafsi inakupenda na inakupenda sana Bwana. Kumbuka huyu mzee, kumbuka hii nafsi Bwana, namfungua kutokana na minyororo yoyote ambayo imemfunga, kila upofu wa kiroho ukamuondoke katika jina la Yesu. Any bondage ikamuondoke katika jina la Yesu. Drunkenness siku ya leo ikamuondoke katika jina la Yesu Kristo. Na sasa hivi Bwana apatwe na neema ya kuokoka na kudumisha wokovu, nawe mhubiri mkubwa ndani ya ufalme wako kwa